Au angalia kama yuko Gladys, salimia mtu mwambie mwaka huu ni mwaka wa maelewano. Make sure umesalimia mtu na mkono, Pastor Rose, mwambie mwaka huu ni mwaka wa maelewano, na tutaelewana na baraka, tutaelewana na ushindi, tutaelewana na kufaulu, tutaelewana na manyumba makubwa. Say hallelujah. Sikiza hapa kwanza, tulia niseme kile tunaelewana nayo. Sema amen. Wewe ukisikia yako unasema amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwaka huu tunaelewana na kuvaa vizuri. Mwaka huu tunaelewana na magari makubwa. Mwaka huu tunaelewana na biashara. Mwaka huu ni mwaka wa maelewano. Oh, hallelujah. Mwaka huu tunaelewana na kupanda ndege. Lazima tutavuka mipaka. Lazima tutafika mahali Mungu anataka tufike. Hallelujah. Mwaka huu tunaelewana na kujenga manyumba makubwa makubwa. Yule hana shamba atanunua shamba. Yule hana ploti atanunua ploti. Yule hajaolewa ataolewa. Yule hajaoa ataoa. Yule hana mtoto atapata mtoto. Mwaka huu ni mwaka wa maelewano, na tunaelewana na baraka za kutoka kwa Mungu. Neema ya Mungu itaelewana na sisi. Wingu la baraka litaelewana na sisi. Uwezo wa kubariki utaelewana na sisi. Mkono wa Bwana utaelewana na sisi. Ni mwaka wa maelewano. Say hallelujah.
Amen.
Shaka bila mina sela mina hallelujah. Paka zina mina handa. Mimi kuna ombi ninaomba nikiwa nimeketi pale, kwa sababu sauti ya Mungu iliniambia mwaka huu nitaachilia kuelewana kwa watu wangu na mali yangu.
Amen.
Kuna watu walikatwa na kazi, yani pesa zinawaonaga zinapotea, kazi inawaonaga inapotea, amani inawaonaga inapotea. Haleluya. Mavazi mazuri inakuona inapotea, kazi mzuri inakuona inapotea, maofisi inakuona inafunga milango, wakubwa wakikuona wanapotea. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu utasalimia watu wakubwa. Mwaka huu kuna milango Mungu atafungua, milango iliyokuona ikapotea. 2023, 2024 itajifungua, itajifungua, itajifungua. Utaelewana na biashara, utaelewana na pesa, utaelewana na kujenga manyumba, utaelewana na kuishi vizuri, utaelewana na kukula vizuri. Sema amina. Siku moja nilikuambia, mama mwingine alisema yeye hakulagi nyama. Nikamuuliza kwa nini hukulagi nyama? Akasema yeye hapendi nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa hapo tu tukasema wacheni tupike chakula na tununue nyama. Akasahau hakulagi nyama, akakula mingi sana. Akatuambia unafikiria ni kukosa kukula, ni pesa sinaga ya kununua nyama. Sasa na set mind ya kwamba sikulagi nyama, lakini huwa nakula, ni kununua, sina uwezo wa kununua. Tukamwambia kutoka siku ya leo si unasema haukulagi, sema hauna uwezo wakati huu, kwa sababu Mungu anaweza kuwa ametumana na ufungilie baraka zako. Haleluya. Wale wanaonaga madada wengine wametengeneza nywele wanasema mimi siwezi haribu pesa na kutengeneza nywele.
Amen.
Wacha kuongea hivyo, ni pesa hauna na ni wakati huo wako hujafika. Mungu akuinue hiyo revo, pia na wewe uwe na utukufu, ukaweze yote kwa neema ya Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mtu mwingine alitukanana kisirisiri, wengine sijui wanakuaga mawazo iko wapi. Mtu ananunua gari na hana parking. Nikamwambia we, wacha gari ikuje tutafutage parking, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa mipango.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiongee kitu kinyume kwa sababu hauna uwezo wa kukifanya. Angalia mwenzako mwambie mwaka huu ni mwaka wa maelewano. Sema amen. Sema ni mwaka wa maelewano. Na tutaelewana na baraka. Sema amen. Tutaelewana na utukufu. Sema amen.
Amen.
Na tutaelewana na kusonga mbele. Sema Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kĩrĩa ũrĩa ũcio ũngĩ ũmwĩre mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũelewana. Nĩ aigana maraigua ta makũelewana na mbeca? Nĩ aigana maraigua nĩ makũelewana na Ngai biũ? Nĩ aigana maraigua nĩ makũelewana na maũndũ manene? Yaani unajihisi unasema vile nilivyo, huu mwaka ni lazima maisha yangu iwe na mabadiliko, ni lazima ni change, ni lazima nielekee na njia zingine, ni lazima watu waniheshimu. Ah, my God. Sema amen.
Amen.
Pastor Kinyua, ubarikiwe kwa sababu umesema kitu saa ile tu kimenikujia kwa mawazo, ukasimama hapo ukasema. Haleluya.
Amen.
Amesema hajui wakati wa kuishi hapa duniani, lakini kwa kaburi anajua akiwekwa hapo ataishi mpaka wakati dunia itafunuliwa. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikiwa pale nilikuwa nimesema hivi, sikiza. Nikafanya hivi nikasema, Mungu, nywele yangu iko karibu kutoa ile nywele za white. Miaka imesonga. Gai, Mungu wangu, sikubali miaka isonge. Miaka ya uzee nipate nikiwa sijajipanga. Mungu naomba, Mungu naomba nisipige simu nikiwa mzee niitishe watoto pesa ati nisaidie nijipange. Kinywa naye akasimama pale akasema, hujui miaka ya kuishi. Nikasema sasa nikikufa siku kama ya leo nitawacha nini? Na history yangu itasomwa nini? Na nikasikia kitu kinaniambia kwa Mungu kuna baraka zote. Sisi ndio tuko na udhaifu wa kuitisha. Unaweza ona kama umeomba lakini hujaomba kama Hana wa Elikana. Sasa tuelewane na nguvu za maombi. Tuingie kwa maombi mwaka huu. Kwanza mwezi huu wa pili tutaishi kuomba mahali hapa. Kila wiki lazima tutakuwa na siku mbili za kuomba. Sema amen.
Amen.
Ili tukaweze kutafuta Mungu naye akaweze kutubariki. Sema amen.
Amen.
Dorcas, Pastor na watu wote. Unajua mimi ninataka siku ya leo tufuruge mbingu liachilie baraka zetu. No njarie muone ta ndĩraria ũrĩa gũtagĩrĩire, no ndĩraria message, naongea message ya kutoka mbinguni. Dorcas. Unajua Mungu hataki miaka ya uzee tupate manyumba ya kukomboa. Miaka yetu sisi watu wa Mungu, Jehova anataka kutupanga vizuri. Tutayarishe mikono yetu kwa sababu mimi naona utajenga nyumba.
Amen.
Na utajenga nyumba kubwa hapa Nairobi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Semeni ajenge haraka.
Ajenge haraka.
Nani mwingine anataka kujenga nyumba mpaka awe anasaidia wengine? Simama na miguu yako sasa.
Kanyumba ke.
Nataka tuachilie nguvu za kujenga nyumba. Hata mimi naomba Mungu wangu na Baba yangu ukaachilie nguvu. Ngai warĩa marĩ muoyo, kwĩna andũ maraka nyũmba rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ mekĩte ithuĩ tũtangĩka? Nĩ atĩa mahana ithuĩ tũtahana? Githĩ to andũ ta ithuĩ? Remekina mina santarabaya pekea santarababushanta. Pokea uwezo wa kununua ploti yako, pokea uwezo wa kujenga. Anza kuomba, anza kuomba. Nimekuambia mbingu limefunguka siku ya leo, na mbingu limefunguka kuachilia uwezekano. Yale mambo ulikuwa unaona ikiwa ni ngumu sana mbele yako, haitakuwa ngumu kwa uwezo wa Jehova katika jina la Yesu. Yale mambo ulikuwa unaona haiwezekani, itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Pokea hiyo, pokea hiyo plot yako. Pokea, pokea. Ambia Mungu mahali unataka kujenga. Ambia Mungu mahali unataka kujenga kwa jina la Yesu. Ambia Mungu mahali unataka kujenga. Ambia Mungu mahali unataka kujenga. Ambia Mungu mahali unataka kujenga kwa jina la Yesu. Ambia Mungu mahali unataka kujenga. Ambia Mungu mahali unataka kujenga kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba bila kuchoka. Mwambie Mungu mahali unataka kujenga. Mwambie Mungu ile nyumba unataka kujenga.
Mwaka huu ukainue huduma iliyo ndani yangu. Mwaka huu Jehova ukanipe utukufu, ukanipe heshima, ukanipe neema. Mwaka huu nikashinda ulimwengu. Mwaka huu nikafaulu, kwa kuwa ni mwaka wa baraka, kwa kuwa ni mwaka wa ushindi, kwa kuwa ni mwaka wa neema. Huu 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 ni mwaka wa neema. Tutaweza yale haikuwezwa na wengine. Tutajenga kule hakukujengwa na wengine. Tutasifu zile sifa hazikusifwa na wengine. Zile nyimbo wengine hawakuimba, sisi ndio tutaimba. Ile heshima wengine hawakumpa Mungu, sisi ndiye tutampa Mungu wetu, kwa kuwa yeye anatupenda na sisi tunampenda. Yeye ni kimbilio letu, na yeye ni tegemeo letu, na yeye ni msaada wetu. Inua mikono na upige makofi ukisema, nimepokea baraka zangu, nimepokea baraka zangu, nimepokea baraka zangu kwa uwezo wa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Pea sina mina karabashanta. Tuketi na tubarikiwe na Bwana. Nifungulie macho. Selina mina kasalina fonaleta. Pesa na mana shakara baganda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Roho wa Mungu ameniambia kuna watu wameomba wakisema, kwangu haiwezekani, kwa kuwa yale mambo napitia ni gumu kujipata nikinunua ploti yangu ama nikinunua shamba na niweze kujenga. Lakini nikwambie, kwa imani mambo yote inawezekana.
Amen.
Neno la Bwana linasema Mungu huwa anatengeneza njia mahali hakuna njia. Wewe unaona ni kama uko na njia, ni sawa, umejitengenezea njia, lakini kuna mtu hana njia, anategemea Mungu akatengeneze njia. Huyo mtu ndiye ninatabiria siku ya leo, maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Mungu ataleta mabadiliko na ataileta kwa haraka, hata wewe utashangaa. Zile njia Mungu atapitia, hata wewe hauzijui siku ya leo, lakini Mungu atapitia njia zake za kipekee kukuja kuinua maisha yako.
Amen.
Ikatendeke kwangu na ikatendeke kwako kwa uwezo wa Roho wa Bwana, na sote tukaseme amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nĩndaigua ta ndarekereria ũhoro wa andũ kũgĩa na manyũmba mao,
Amen.
na nĩndaigua ta ndarekereria ũhako wa andũ gwaka nyũmba ciao, na nĩndaigua ta ndarekereria ũhako wa andũ kũrathimwo na mawĩra manene,
Amen. Amen.
na nĩndaigua ta ndarekereria roho wa kwaga mathirĩ. Tũtigũikara mũtũrĩre wa mathirĩ, na tũtigũikara roho-inĩ wa gĩconoko. Ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũrĩ a Ngai ũrathimanaga.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nĩngoragwo nyinĩte rwĩmbo na nimeimba wimbo moja ya worship ya Kiswahili, ningetaka tuwekewe pale ili tuweze kubarikiwa pamoja. Sema amen.
Amen.
Sijui kama ni hiyo. Kikosa kuimba ni kama si hiyo, tutaenda kwa jambo lingine. Sema amen.
Amen.
Nataka kuitoa video kwa uwezo wa Bwana, niachilie na nifanye launching mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Na niendelee na kuimba nyimbo sasa za Kikuyu na Kiswahili vile Roho wa Mungu atanisaidia. Amen. Ni hiyo. Toa hiyo kafa ya simu ili ikaweze kuingia vizuri. Haleluya.
Ukiponya waponya kabisa.
Oh, hallelujah.
Natamani uponyaji wako. Uniponye,
Mwambie Bwana Yesu akuponye.
wangu yangu ikuwa uniponye, uniponye.
Hallelujah.
Roho yangu ikuwa. Niponye Bwana Yesu. Siku ya leo naomba uponywe, maisha yako ikawe na anza ya kila kitu unahitaji, ukawe na solution. Majaribu ni kama moto unachoma roho yangu, leo ni kesho lingine.
Oh Baba,
Mungu wangu nisaidie
Baba, uniponye.
Mungu wangu,
Oh, hallelujah.
Uniponye, niponye Baba, niponye, niponye moyo wangu yangu ikuabudu. Ukiniponya nitakuabudu, ukiniponya nitakuwa salama, ukiniponya Baba wa neema, taweza kukutumikia. Niponye natamani. Damu yako ni sadaka ulitoa pale Kalvari, naja
Natamani Baba.
Bwana
Oh, hallelujah.
uniponye nikuabudu.
Uniponye, niponye Baba, niponye. Jehova, niponye. Naomba, naomba. Oh Baba,
Naomba uniponye uniponye, uniponye Baba, uniponye Yesu. Inua mikono, sema uponywe. Inua mikono vizuri. Uniponye, uniponye Mungu. E Baba, niponye, roho yangu ikuabudu. Baba, tuponye, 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 tunaomba utuponye in the name of the Lord Jesus. Say hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Oh, naona wengine wanasema Ngai rĩu nĩ ũrainire handũ ũkenereroke. Iko aje?
Very smart.
Na ni ya mbere na ni ya kwanza. Sasa ya pili najua mahali nimekosea. Sasa ya pili itakuwa more fire. Ya tatu iwe fire fire. Hallelujah. Na maroho maria magekanaga na marumanaga nĩ twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Maroho marĩa maiyaga cioneki cia andũ nĩ twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes.
Maroho marĩa manyariranaga, maroho marĩa magiragia tũgacĩre, maroho marĩa moragaga star, nĩ twamakũma, twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh yes. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu.
Kila roho ambao huwa unaua star zetu za kusonga mbele, roho ambao unafunga milango yetu ya baraka,
Oh yes. Oh yes.
Wasonge kwa jina la Yesu. Wale wanataka kuendelea waendelee kwa jina la Yesu. Wale wanataka kuweka biashara waweke kwa jina la Yesu. Wale wanataka kuwa watu wakubwa wawe watu wakubwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Wiru watomire Kaini orage mũrũ wa nyina Abeli. Wiru watomire Kaini orage mũrũ wa nyina. Na Kiswahili, wivu ulifanya Kaini auwe brother yake. Wivu unafanyaga mtu auane, na watu wengi sana wana wivu. Hata watu wameokoka wakiona mwingine amevaa vizuri wanamtakia mabaya. Wengine wameokoka wakisikia unaenda kuoleka wanaingilia hiyo mipango mpaka mipango inatera. Hiyo ni wivu, mipango ya wivu juu yetu, mipango ya wivu juu ya kanisa hili, mipango ya wivu juu ya maisha yetu, tunaiharibu, tunaibomoa, tunaikosesha mwelekeo in the name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Wale wanatuonea wivu hawataweza kutupiga, hawataweza kufunga milango yetu, hawataweza kuharibu mipango yetu. Kiria Ngai aigĩte nĩ gitũ nĩ gitũ, na kũrĩa Ngai arenda tũkinye nĩkuo tũgũkinya, na harĩa Ngai arenda tũikare nĩho tũgũikara.
Yes.
Ona maigua wĩiru nĩ makue na wĩiru yao.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Niĩ Josiah ngarĩo nĩ ũkũrũ, mũndũ wĩna ũrogi wake agaikia rũĩ. Niĩ Josiah ngũtũrio nĩ Ngai, mũndũ wĩna ũrogi wake agaikia rũĩ. Kwa sababu kama kuna watu wamepanga kinyume na sisi, kama kuna watu hawataki tusonge mbele, kama kuna watu wamesimama kuwa kikwazo, kama kuna watu wanaonaga ukienda kuinuliwa wanakushika nyuma, wanakurudisha, mimi hiyo mikono naikata siku ya leo, naivunja kwa uwezo wa Bwana. Mikono ya kuturudisha nyuma, mikono ya kufanya mipango yetu isikamilike, hiyo mikono naikata na upanga kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Waliokamata baraka zetu waachilie by fire, by force, in the name of Jesus. Wale hawataki tusonge mbele, watuache sasa, waondoke kwa njia. Lazima tusonge mbele, lazima tusonge mbele, lazima tusonge mbele, lazima tufanikiwe. Say hallelujah.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
No ndĩrarigwo meciria ma andũ amwe kũrĩa marĩ, tondũ ndirona twĩ hamwe. Sema amen. Na ukiona mtu hafuatani na sisi, ni mmoja wa kutaka tuanguke.
Amen.
Na kũrĩ andũ marĩ kanitha maigaga niĩ Ngai makahingwo biũ nĩgetha pastor ndakanone ta ndamũtiganĩirie. No nĩ njũĩ gũtirĩ handũ kareka atĩa.
Arathi.
No nĩ ti ũguo araiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ hatirĩ handũ karathiĩ, no Ngai magathirĩrĩkĩra biũ. Harĩ na andũ ta acio haha metereire gathirĩrĩkĩre nĩgetha matikanaige atĩ ĩhĩ nĩ ndarũgamire nawe nginya the last minute. Ithuĩ tũtirenda ũguo, ithuĩ tũrenda andũ maraiga atĩrĩrĩ, tũrĩ a Ngai mũnene, na kũrĩa tũrathiĩ no nginya tũkinye, na kũrĩa tumĩte tũtingĩcoka, nĩ gũthiĩ tũthiĩte nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Yes. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria, kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai areka ũrĩa ũratũhotithirie kũgĩa na agape thĩinĩ wa itũũra rĩa Shaika, ena ũhoti wa gũtũma nginya tũhunjie town center in the name of the Lord Jesus.
Oh yes. Oh yes. Jesus.
Ngai witũ ndaremagwo, na Ngai ũcio ndaremagwo, ndamũrekereria mĩtũrĩre-inĩ yanyu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu huwa na mawazo mabaya, let me tell you. Na ni ukweli, ukitaka kujua ingia ndani ya roho. Ambia watu watatu maono unayoona, uone kuna wawili watakupiga, mmoja tu ndiye atakushikilia. Many people wanakuanga wakupiga, Wema unaponenda kutokea.
Mm.
Na ukitaka kujua, uliza Yusuf. Joseph alipoona maono akaambia brother zake, hakuna hata mmoja kwa hao brother zake wote waliinua maono yake. Wote walipanga kumrusha chini. Kioneki cha andũ aingĩ masapotaga maono yako, sio wengi huwa wanasupport. Watu wengi wanakuanga Yesu wanataka wakulie maono yako, lakini wako kinyume na wewe. Haya, nikiukani mnani understand?
Oh yeah.
Mnanielewa?
Yeah.
Unaposema umepata kazi, kuna wengine wanaulizaga anafanya kazi kwa ofisi gani? Unafikiria wanafurahia waje wajue wafurahie baraka zako, lakini wanataka wajue ni ofisi gani, wajue manager wa hiyo office, waanze kuleta maneno yako mabaya mabaya ili ufutwe. Shetani anakuja wanakuambia nimesikia mumeandika Gladys.
Ashindwe.
Ni vizuri, msichana mzuri, lakini shida yake moja ni wizi. Hii kampuni mtaona wizi ya Gladys iko hali ya juu, lakini tunaweza omba na mambo iwe mazuri, lakini muangalie yeye na macho mawili. Sasa ameachilia spirit uanze kuangaliwa na macho mawili.
Sure.
Mahali ungeinuliwa na mahali ungepelekwa, unaanza kufungiwa milango kwa sababu ya rafiki yako uliyemkaribisha aone yale Mungu ametenda. Kumbe hakukuja aone afurahie, amekuja aone apigane na wewe. Saitani ashindwe.
Ashindwe.
Niliita rafiki yangu kwa kanisa hili aone vile Mungu ametenda. Alikuja kusema huyu namjua, hawezi kuwa amepata pesa ya kujenga hii kanisa. Haya ni wale mapasta wanaingia kwa Illuminati kwa wakati huu. Na muombe sana kwa sababu atakula watu 10 kabla ya Januari haijaisha, watu 10 watakuliwa.
She.
Sasa mimi nakula watu 10 na hii katumbo kweli? Si huo ni ujinga? Badala akuje aone yale Mungu ametenda afurahie. Anafurahia lakini anaenda kinyume kupigana na sisi. Achani nimwambie, kioneki kĩthĩ na mũingĩ. Yani maono huwa na vita nyingi na huwa na shida nyingi. Unapoenda kutokea, ujue si watu wote watakuwa marafiki. Hata watu wenyu hawatakuwa marafiki.
Oh yes.
Mimi niliponunua ile gari, mtu mmoja wetu tu aliniambia ndukaiga nĩ wagũra ngari ĩno nĩ ngũrũ mũno, BH nĩ ngũrũ mũno. Ngĩmwĩra we tiga gũtinda ũkiuga nĩ ngũrũ, gũra yaku njerũ. Niĩ njũĩ rĩu ndĩ bara ta arũme arĩa angĩ, ndĩna ngari ta arũme arĩa angĩ.
Oh yes.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Watu wa magari wakiitwa niko hapo. Watu wakienda kukunywa mafuta petrol station na maprando, BH iko hapo. Sasa unaniambia sio gari.
Oh yes.
Wakienda garage niko hapo.
Yeah.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Wakiwa na makanika kwa simu ya zao, na mimi niko na simu yangu kwa makanika wangu. Sasa tuko na magari, si zote ni magari. Na bora tukisema ni Mombasa ni Mombasa. Yeye apeleke Prado na mimi BH yangu Toyota Corolla NZD, nitafika Mombasa. Sasa hiyo ndio unafaa kuongea, uhaibishe mapepo.
Sure.
Nginya mundu ndangĩhota kũgũra mũgogoteni na arakwĩra atĩ ngari ĩno yaku nĩ nguhĩ ũũ. Niĩ ndingĩgũra ngari ta ĩno nguhĩ ũũ. Ndĩarĩe. Kana akĩonania ũrĩa Ngai wake ekaga.
Yeah.
Na many people wanakuanga hivyo.
Sure. Ni ukweli.
Watu wengi hata nyinyi mko hapa. Kuna mtu ashainiambia kitu kama hiyo. Remember very well. Kumbuka vizuri. Wewe uliniambia kitu kama hiyo. Na ninaweza kukusema jina. Mtu anaingia kwa gari lako na ni wewe unaona Mungu. Hiyo gari uko nayo unaona Mungu. Lakini mwingine anasema mimi siwezi nunua gari kama hii. Fupi hivi. Si anunue yake mkubwa. Tusemage Hata ikiwa kidogo, na yako itakuja.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Yani sherehekea wakati mwingine ametolewa level 1 kwa sababu wewe utakuja level 1, akienda level 2 na wewe utakuja level. Yani mnaenda kuachania kuachania, na inawezekana furaha yako ifanye uovertake wale walienda mbele, kwa sababu hauna kinyongo, hauna wivu, hauna madharau. Watu wengi wamekaa nyuma na wameishi maisha ya kuhangaika juu ya kuwa watu wa wivu na watu wa kinyongo na watu wa madharau na watu ambao hawawezi ona Mungu wa mwingine. Sema amen.
Amen.
Tarukinywa maĩ maya mũndũ niĩ ngagĩa kanitha nganyuaga juice nĩ kinyongo na tumaji inyuĩ ũrĩa araitwo ũyũ ũrabatie gũitwo biũ arona ta akinyĩte nĩ itwo hai mwĩ haha ma mwĩ haha ma mũhunjia tiga kũnyua maĩ makinyua me haha andũ arĩa hiyo suti yake ya black, mi siwezi shona suti ya black kama ya mazishi. Angiashona white hivi, angiaweka white kidogo, white achanganye, mi siwezi.
Ega church.
Hapana, hii si nguo, hii ni ya mazishi. Aweke angojee watu waku shona yako ya white, wachana na yangu ya black. Mahali Mungu amenitoa mimi ndio ninajua. Mahali Mungu amenileta mimi ndio ninajua. Mahali nimefika mimi natambua mkono wa Bwana. Inawezekana kuwa wewe hauoni Mungu upande wangu, lakini mimi naona Mungu mkubwa. Mahali nimefika, hakika nasema Jehova ni Ebeneza. Utanamba kũnjambia nĩ harĩa ũrona nginyĩte, amba ũrie history ya gwitũ. First ujue mahali Mungu amenitoa.
Kana wambe wĩrore harĩa ũrĩ.
Yes. Na sana sana Pastor Kenywa, mtu kwanza angalie, aniulize Josiah, ili ufike hapo umetoka wapi? Nikupeleke kwetu nyumbani nikuambie vile kulikuwa. Alafu upatane na watu wetu wakwambia huyo ndiye mdosi wetu sasa. Na wewe uko hapa hauoni Mungu wangu. Kumbe mimi naona Mungu na watu wetu wanaona Mungu. Kumbe mahali Mungu amenitoa mimi mwenyewe ndiye ninajua. Na ndiposa niko na sababu ya kuhubiri na ujasiri, niko na sababu ya kumsifu Mungu kwa ujasiri, kwa kuwa ninajua mahali Mungu amenitoa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wewe tiga wona njikarĩtie andũ aya thĩ, ndithomete ona korwo nĩ mathomo maroragwo ndingĩrĩ mũndũ haha. Korwo nĩ ũtonga wa family ndingĩrĩ mũndũ haha. Korwo nĩ hinya wa pesa ndingĩrĩ haha. No rĩu macio mothe Mungu ameiondoa, amesema pesa kando, masomo kando, nguvu za kifamilia kando, ni uwezo wa msalaba unafanya kazi, ni nguvu za msalaba zinafanya kazi.
Amen.
Haleluya! Na sasa mimi nimeokolewa na niko uhuru na nimebarikiwa na Jehova, na mahali nimefika ni Mungu na mahali naenda ni Mungu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sasa naweza imba ameniweka huru sasa, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha,
Kutoka na nguvu
usimeoa
nataka
kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Gladys, kwa nini nikufunga na dhambi zangu
zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
haleluya, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku na furahi,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku
nimeokoka, haleluya, amina.
Good, good, good. Usizime hiyo mic. Natakaga kukaa one hii mic haitakangi mchezo. Sema amen. Ndũkĩre ũcio ũngĩ harĩa nyumĩte nĩ niĩ njũĩ.
Harĩa nyumĩte
Nikingiriki. Mahali nimetoka ni mimi ninajua.
mahali nimetoka ni mimi ninajua.
Unaweza pata ule my brother kwa kinyozi, uanze kumuona ati unafanya kwa kinyozi, lakini akikuambia mahali ametoka ili afike hapo kwa hiyo kinyozi, yeye anaona Mungu.
Sure.
Yaani lakini wacheni tuone Mungu kwa kila hali. Na tambua Mungu wa mwingine ili naye wako atambulike. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanakuanga na madharau sana, hata ukimkaribisha kwako anasema mimi siwezi pika na hii meko. Mimi nimezoea gasi kubwa. Kwa nini hujanunua? Mwambie mimi nilikuwa napika na stove, wewe wacha kuniambia maneno. Kufika kwa klasi ya meko nimeona Jehova, na ninatoka kwa meko niende kwa kazi kubwa, step by step.
Amen. Amen. Sure. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine anakupata kwa single room ama kwa ile bed sitter. Kwa nini unakaa bed sitter badala ukae one bedroom? Mwambie wewe, kufika bed sitter ninaona nani?
Mungu.
Kuna wakati nilikuwa nakaa kanyumba kama bati 10 by 10. Kwa hivyo mahali hapa nimefika naona Mungu. Yaani ninataka niseme hivi, mahali popote tulipo, wacheni uwepo wa Mungu utambulikane na wacheni Mungu wetu ajulikane ni Mungu. Say hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ngai, ni gukiri hindi mimi kuna wakati nilikuwa naona mapasta wamevaa hivi, nimevaa leo natetemeka. Nasema Mungu, kwa nini hawa wako mbele hivi? Kwa sababu mimi niko na nguo zingine hata hauwezi elewa. Kiatu hata nikiruka kinatoka, nimenunua kubwa. Ngai. Kwanza nakumbuka kuna mtu niliuliza kautakuomba hiyo, ugura kiatu kinene niki? Na saa hiyo hiyo kiatu sikununua, nilinunua, nilipewa na mtu kiatu imeishaisha.
Oh, guy.
Sasa naruka hivi inatoka hivi. Nikasema Ngai. Nasema wewe unasema nimenunua kiatu kubwa, ukiachua hii si ya kununua. Ni Mungu ametenda muujiza nimekipata. Sasa hii nimevaa hivi ati unaniambia ati hujui Mungu. Ai, mimi nakugombanisha na kuambia wewe acha mambo kama hayo. Ujui Mungu aje? Mimi mahali nimefika ni Mungu. Mahali nimefika ni Mungu. Mahali ninaishi ni Mungu. Kanisa hili ni Mungu. Kumuona hivyo mmekuja ni Mungu. Kujenga madhabahu kama haya ni Mungu. Hey, hallelujah!
Yeah. Hallelujah.
Kukunywa tu maji kama hutu ni Mungu.
Mungu. Hallelujah. Kunywa.
Utajua ni Mungu.
Hallelujah.
Mzee kama huyu kunisafu maji.
Amen. Hallelujah.
Ndukinyere kweno sabagwo maĩ nĩ nĩguo ũkamenya ũrĩa Ngai ekaga.
Sure.
Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkai muone muone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa arego. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkai muone muone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa aregocithia. Sema amen.
Amen.
Ũmanyua mwenda.
Kunywa kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Gladys, usimame hivi useme hivi nilivyo ni Mungu na mahali ninaelekea ni Mungu. Simama kidogo uliingie kanisa useme vile nilivyo ni Mungu. Unajua kuna watu hawaonangi Mungu. Tarugama hiyo haria hothe mundu arĩ uge ni hanginyĩte ni sema hapa nimefika ni Mungu.
Hapa nimefika ni Mungu.
Na mahali nimetoka ni Mungu.
Na mahali nimetoka ni Mungu.
Na mahali naelekea ni Mungu.
Na mahali naenda ni Mungu.
Na hakuna kitu itanizuia, hakuna roho itanizuia, hakuna mtu atanizuia. Waganga hawatakuzuia, wachawi hawatakuzuia, manabii wa uongo hawatakuzuia, watu wa madharau hawatakuzuia, watu wa wivu hawatakuzuia. Harĩa ndĩ nĩ Ngai, harĩa ndĩrathiĩ nĩ Ngai, harĩa ndĩ nĩ Kuna mtu anaamka saa 6 ya mchana, saa 9 ako kwa nyumba, saa 6 ametokea, saa 9 amerudi na amepata 1 million kwa hiyo 3 hours, kwa sababu roho ya pesa imeelewana na yeye. Kuna mtu amekataliwa na biashara, akiweka biashara inaanguka, anafunga. Kuna mwingine anauza tishu, mwishowe anakuwa na supermarket. Kuna mwingine anasema nilianza sabuni ya kusunguza, saa hii ako na duka kubwa, kwa sababu roho ya biashara iko ndani yake. Kuna mtu akitafuta kazi akifutwa hapa anaendanga anapata ingine. Kuna mtu alifutwa na mwisho wa kuandikwa ukawa ni huo. Saa hii anahangaika akiwa hajapata kazi, lakini nakuambia siku ya leo, vile Roho wa Mungu alisema, ameachilia roho wa kuelewana na baraka zetu. Mahali ulikuwa umetenganishwa na baraka zako, mimi nimekuleta pamoja na baraka zako. Enda ufaulu, enda upate pesa, enda upate hiyo shamba, enda upate kile unahitaji, enda ufanikiwe. Sema amen.
Amen.
Rũciũ ũngĩ rĩu nĩ thĩna waku watigwo thĩna-inĩ. Na by the way, ũrĩa ũgũtigwo thĩna-inĩ ndagakuithie mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩ.
Mũrigo.
Niĩ ndũkũrĩra mahoya makwa na wega wakwa na kwĩrutanĩria gwakwa. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako usinisumbue.
Nisumbue.
Ukiona nikikula kuku wewe ujue nimetia nini? Bidii kimaombi.
Bidii.
Wewe kama hukuli ngojea wakati wako ufanye nini?
Ufike.
Lakini tia bidii.
Bidii.
Daudi alisema hajawahi ona mwenye haki amewachwa analala na njaa na watoto wake wamewachwa kwa shida. Kama Daudi hakuona, why sisi tunaona? Lazima nyinyi muamke na msonge mbele kwa imani.
Amen.
Na ni lazima muamini hili neno kama dawa ya daktari.
Amen.
Daktari anakuambiaga inama hapa nikudunge dawa kichwa itulie. Unainama bila kumuuliza maswali, utaduga sana. Unamfanyia hivi, anaduga vile anataka chingili, na unasema kichwa imetulia. Ni imani. Amini maombi, amini hili neno, amini unaambiwa siku ya leo kama dawa. Dungwa sindano utoke mahali umeketi. Na mimi nakusugua usitulie. Kama hujafanikiwa usitulie.
Situlie.
Fuata Mungu mpaka kichwa ikuume. Ukimfuata muite kama Bartimayo. Bartimayo alisema Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi si unirehemu, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Watu wakamwambia wewe nyamaza, shindwe iki hawa wewe ulale na kinua muthuri mzee nyamaza. Naye anasema hapana Yesu. Na ukumbuke huyu mzee hakuwa anaona. Yesu mwana wa Daudi, Yesu, watu wanamrusha kando. Yesu mwana, alipasa sauti mpaka Yesu alikuwa amepita. But hiyo sauti yake ilifanya Yesu asimame na arudi na aseme ni nini iko kule. Akaambiwa kuna mtu anasuguana na kukuita. Yesu akasema mletee. Kuna vile unaweza ita Mungu mpaka mbingu isimame, malaika watumwa waseme leteni huyo mtu na mumtimizia haja ya moyo wake. Sema amen.
Amen.
Lakini sisi tuna Mwathani tigaga ũhoerwo thiri-inĩ wĩ wa thiri Ngai. Amina, wenda kũnjiguĩra tha ũnjiguĩra waremwo Ngai no sawa. Yani wewe ũrarekereria tũmaũndũ twaku he Ngai ta hatarĩ na ũndũ ũrenda. Ugĩte twagwĩtĩkia ũguo Ngai no ũgwĩka, ndagwĩtĩkia ũguo ta thegethege Mwathani, njĩtĩkĩtie Ngai muoyo nĩ wa tene na tene. O ũguo Ngai noguo ndetiganĩria harĩ we ta mwana wa ngenge itarĩ na kũmenya kuma kana kũingĩra Ngai, no ngĩenda tu kũingĩra nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Tiga maũndũ mau, wacha hiyo story. Ukienda mbele ya mfalme first, jitakase. Ukienda mbele ya mfalme na ni yeye Mungu aliyoumba nchi na mbingu, jitakase first. Second, amini yeye anaweza. Na third, uamini kila utamwambia ataweza. Na tena umwambie shida zako kamili. Sikutafutilia Ngai no ndirĩ na mbeca no nĩugĩte mbeca nĩ ngoma. Na Mungu najua Baba nataka kazi, lakini Baba kazi haina haja, si mkate peke yake utafanya niishi. Neno lako Ngai Mwathani wa mwenda, naomba neno lako. Rĩu ũrera Ngai atĩa? Simamisha kitu hata Mungu akikuangalia. Huyu mtu alikuja, Yesu akasema Mleteni. Aliulizwa na Yesu, unataka nini wewe? Akasema, Yesu mwana wa Mungu, naomba tu niweze kuona. Shida zake ndiye alimwambia Yesu. Sikumwambia, Yesu wewe unaniuliza nataka nini? Unajua tangu nizaliwe nilikuwa hivi, ikakuja ikawa hivi, ikakuja ikawa hivi. Vile unaona mimi naweza tendewa tenda. Hakusema hivyo. Ati ũrĩa ũngĩona Ngai kwagĩrĩire Ngai ũrĩa ũngĩona njĩkĩra. Aca. Ĩra Ngai ũrĩa ũrenda agwĩkĩre na wĩre Ngai ũrĩa ũrenda mũtũrĩre ũikare. Yaani unasema hivi, ambia Mungu vile unataka akutendee na ambia Mungu vile unataka kukae. Hivyo ndivyo kutakaa ukiwa na imani. Sema amen.
Amen.
Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩndakũgeithia mũno. Kĩhunjio nĩ kĩgarũrirwo nĩ Ngai. Hũrĩra Jesũ wa Ngai rũhĩ.
Hallelujah.
Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga itherũ na Ngai.
Acha mchezo na Mungu.
Sema amen. Ndatwarwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 50. Kĩu kĩngĩ ngwendaga kũhunjia ngahunjia Sunday, niĩ ngahunjia Sunday. Sema amen.
Amen.
Reke tuthome Psalms 50. Sema amen. Pastor, thank you so much kwa kuwa tayari. Nisomee verse 1.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 50 aya yake ya kwanza, Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya juu hata macheo yake.
Sema amen. Verse 2.
Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika.
Soma vizuri. Hiyo verse 2. Verse 1 na verse 2.
Biblia inasema Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya juu hata macheo yake.
Amenena.
Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika.
Mungu amemulika. Sema amen.
Amen.
Acha nikwambie, siku ya leo yale ninasema hapa ni Mungu amenena na ameita nchi na mbingu. Wacha nikwambie, kuna baraka za mbingu na kuna baraka za nchi. Sasa wengi wetu tuko na baraka za mbingu, lakini hapa kwa nchi hii tunaishi na ni miaka kidogo sana. Tunaishi miaka ya utumwa, miaka ya kuaibishwa na miaka ya kubebeswa mizigo ambao sio yetu. Na ndiposa siku ya leo ninaachilia roho wa kubarikiwa. Mungu akiwa ameita mbingu na nchi, siku ya leo baraka za mbingu na za nchi zitatukubali. Zitatukubali. Sema amen. Amemulika. Kulikuwa na giza, lakini Mungu ameachilia mwangaza wake ndani ya nchi hii. Hatukuwa tunaona wema, lakini kutoka leo tutaona wema wa Bwana. Hatukuwa tunafanikiwa, lakini kutoka siku ya leo tutafanikiwa. Hatukuwa mbele, lakini kutoka siku ya leo tutakuwa mbele. Lakini kuna kitu nataka tuelewane, tuwe watu wa kuomba. Sema amen. Tuwe watu wa maombi. Na vile Kinywa amesema Tuesday, hata mimi nitajaribu sana niwe hapa early in the morning, tupatane hapa tuombe. Huu mwaka ni mwaka wa maombi, ili tutafute uso wa Jehova. Sema amen.
Amen.
Na wacha nikwambie, kuna wakati nilisimamisha Gladys na Naliaka hapa nikwambia wanabarikiwa na zile baraka sijaionekana, but Mungu amenena, tafuteni hizo baraka kwa maombi. Msipoingia kwa maombi hata ya kufunga na kunywa, mtafute sauti ya Bwana kutimia maishani mwenu, mtaona ni kama ndoto iliyotwa siku mlitabiriwa. Unaweza tabiriwa, lakini ukikosa nguvu za maombi, hiyo ahadi itaenda miaka bila kutimia. Lakini kwa kuwa ni Mungu alisema, itakuja kupokelewa na mtoto wako.
Na kama hautaki uishi miaka yote na shida na uishi miaka yote na kutarajia na ukose kuona matarajio yako, kuwa mtu wa maombi. Sema amen.
Amen.
Mimi jana niliomba Mungu nikamwambia, Jehova, ulisema hatutalia tena ile machozi tulikuwa tunalia mbeleni. God my Father, usikubali tulie kwa kuwa ulisema hatutalia. Sema amen. Na nikasikia kitu kikiniambia, kama hamtaki kulia, muishi kwa njia zangu na muishi kwa neema ya maombi. Yesu siku moja alipata wanafunzi wake wamelala. Sema haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu akasema hivi, kwa nini umelala hamjakuwa kwa maombi hata lisali moja? Akawaambia, amkeni muombe ili msije kuingia kwa majaribu. Mtu akikosa kuomba lazima atajaribiwa, lakini yule anaomba hata akijaribiwa huwa anakuwa mshindi. Mtu wa maombi hapoteleangi. Sema amen.
Amen.
Riu okorwo ndukwenda gute, tuĩka mũndũ wa mahoya. Kama hutaki kupitwa, kama hutaki kupoteza wakati wako, kuwa mtu wa maombi. Yes, Mungu alisema ametubariki. Yes, Roho wa Mungu anasema mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa mavuno kwa watu wa Mungu. Lakini kama unataka kuwa mmoja wa kuvuna, kuwa mtu wa maombi. Sema amen.
Amen.
Rĩu ũcio ũngĩtiga itherũ na mahoya.
Tugithero na mahoya.
Rĩu tũbatiĩ gwĩka atĩrĩrĩ, tunafaa kuwa hivi. Sunday in the morning, hii masaa ya maombi, saa 2 mpaka saa 4 tunafaa kuwa tumejaa church. Kama hupatikani Wednesday, kama hupatikani Tuesday, kama hupatikani Friday, kama hupatikani Saturday, Sunday fika mapema. Hii masaa mawili tukiongozwa na waimbaji wetu wa worship. Fika mapema uombe sana. Sema amen.
Amen.
Shikilia maono yako na ushikilie sana kwa maombi. Kile unataka Mungu atende, muambie mara mingi kwa maombi. Omba bila kukoma, omba bila kunyamaza mpaka upate kile unataka. Bartimayo aliita Yesu, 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 Yesu mpaka Yesu akasimama. Na wewe ita Yesu Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday and Saturday hadi Sunday ingine tupatane hapa, utaona yale Mungu atakutendea. Sema amen. Nimeachilia nguvu za maombi. Nimeachilia nguvu za maombi. Kuna watu huwa wanajaribu kuomba asubuhi. Kuna watu wanajaribu kuamka saa 9 waombe. Kuna watu hata saa hii ukiwaambia waombe watajaribu, lakini hawatakuwa na breakthrough. But kutoka saa hii, hiyo maroho ya kupinga maombi yako, hiyo maroho ya upingamizi na ifuja na yaguza chini kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaachilia breakthrough kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Wewe ulikuwa umefifia kimaombi, sasa inuka na Mungu akutie nguvu na ukaweza kuomba kwa uwezo wa Bwana. Nimeachilia neema ya maombi.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako na useme, Bwana Yesu, nimepokea.
Bwana Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sijui ni nani nilimwambia, nikamwambia mimi nataka kurudi kwa maombi vile nilikuwa naomba before nijenge hii kanisa. Nikamwambia nataka nirudi kwa maombi nyingi, hakuna kulala. Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa naomba Monday to Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Sunday, mpaka ile nyumba nilikuwa nakaa, hao watu walikuwa wanasema hii nyumba ni kama ya maombi, hii nyumba ni kama ya maombi. Juu kila siku walikuwa nasikia nikiomba, nikiomba, nikiomba. Na wacha nikuambie, hizo nguvu za maombi, uwezo wa maombi, kuna mahali umenifikisha. Na nikuambie ukweli, hauwezi kuwa mtu wa maombi upatwe na njaa. Hauwezi kuwa mtu wa maombi upatwe na shida. Na hata kama itakuja, Mungu atatatua ye mwenyewe.
Amen.
Hiyo ndiyo furaha ya mtu kuishi kwa maombi. Mungu ameita nchi na mbingu siku ya leo, amemulika na tutabarikiwa. Zile baraka zilikuwa zimekukataa. Unajua kuna watu wanaambiagwa ndiũregwo nĩ tĩri wa Nairobi. Kuna wanyanya wengine wa shosho Wengine unawaambiaga mimi nimeenda Nairobi. Ndio ukakaliwa na mchanga wa Nairobi, utarudi hapa tukushike. Kana ũthikwo Lang'ata kũrĩa gũthikagwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Rĩu ũtũraga Nairobi na ile laana ya kishagi imekufuata, ile msemo ya wachawi wa kwenu imekufuata, ile msemo ya watu wa wivu imekufuata. Ndio unaonaga mambo inaenda hivi hivi, unafikiria iko hivi, inaenda hivi hivi, yaani hauko sawa. Kama kuna spirit, kama kuna roho yoyote inatawala maisha yako na si roho ya kutokana na kwa Mungu, leo lazima itakuacha kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya kwenyu, maroho ya nani itakuacha kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utasonga mbele, kwa kuwa roho wa Mungu ni roho wa kuinua, ni roho wa baraka na ni roho wa ushindi. Sema haleluya,
Hallelujah.
sema amen.
Amen.
Niĩ hĩndĩ ĩmwe ndamenyire kũrĩ tũroho twaririe gwitũ cia gũtũra Nairobi na thĩna, ona nĩ aigirie kanitha akaririe mũtwĩri wa ng'ombe kũndũ kũrĩkũ. Anasema tu hata niweke church nitaenda kutafuta kibarua ya kuchunga ng'ombe kwao. Na mimi nilipojua nilienda nyumbani. Ule kijana wa my brother hajakuwa hapa anakwambia hata wangeshare najua. Mimi nilikuwa naomba, watu wanasema huyu ni tutetoro. Acha hivyo watu wanasema Mungu ni wa hekima, wewe omba pole pole wewe. Ni Ngai wa Ngai ciothe, Ngai arogia gũkũ nĩ ndamanina na mwaki imwe. Mimi laana zote ninaziwacha hapa, hakuna roho utanifuata. Maroho yale ilinena kinyume nami nikiwa mdogo, hata nikiwa tumbo la mama yangu, hiyo maroho nimekanzo, hakuna kitu kitanifuata. Niliomba karibu miezi 3, nikitoka nyumbani ndio niliona baraka zikinitafuta hadi wa leo. Zile laana zilinenwa zilivunjika. Siku zingine lazima utarudi mahali ulilaaniwa, uende useme mulinilaani nikiwa hapa, nimejibariki sasa mimi kwa jina la Jehova nikiwa hapa. Mulinifunga nikitoka hapa, nimejifungua nikitoka hapa. Sasa mimi nimeenda nikiwa nimebarikiwa. Wednesday tuliambiwa ulimi una uwezo wa kuishi na kuua. Ulimi una uwezo wa kubariki na kulaani. Lazima ujibariki. Sema amen.
Amen.
Na andũ angĩ nĩ marigagwo mũno. Watu wengi unajua wanachanganyikiangwa. Wanasema hapana pastor, mimi nikiamini Yesu mambo yote imeisha. Hai. Ni kweli imeisha. Lakini kuna kazi yako unafaa kufanya kwa maisha yako. Na nilimuuliza siku nyingine, kwa nini wakati Yesu alizaliwa Herode alikuwa anataka kumuua? Badala ya Mungu auwe Herode, aliambia Yesu na wazazi wake, endeni Misri mkajifiche, na msitoke Misri na msikae kwenu mpaka Herode akufe. Kwa nini Mungu alisema Herode aishi na Yesu afichwe? Korwo nĩ ta thaa ici atĩ Josiah wĩhithe hanini ume Kayole nĩ ũkũrĩ ũrendwo. Ah, siwezi jificha in the name of Jesus. Hawakuna uwezo, wataniua, nitakufa, ujinga wako utaniua. Lazima usikilize sauti ya Roho wa Mungu na lazima ufanye kilicho chema kufanywa. Sema amen.
Amen.
Kama ulitolewa dhabihu ukafungwa, lazima utatoa dhabihu ujifungue. Kama yule alikuroga alitoa dhabihu akikuroga, na wewe utatoa dhabihu kwa Mungu ujirogole. Fanya kazi yako, Mungu amefanya kazi yake na amemaliza. Alipotoa Yesu alisema yote imekwisha. Lakini Yesu aliponya mtu akamwambia, wewe ndio umeponywa, usitufuate. Enda kwa hekalu utoe kile Musa alisema kitolewe, ikawe ishara umepona. Sasa kile Yesu alisema kitolewe, kile Musa alisema kiwe kinatolewa, ndio nyinyi hamtaki kutoa.
Na unasema in Jesus name nitaishi kwa imani, mimi siogopi in Jesus name. Haya, tunakuona sana sana na tumekuangalia sana. Usifanye kuwa kichwa ngumu kwa imani. Kwa imani fanya roho yako iwe nyepesi, ili Mungu anaponena ukasikie maneno ya Mungu na ikakusaidie kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Kama ulirogwa na nabii, mimi sasa niko hapa, mimi nitakubariki. Kama kuna mtu alisema hautaweza, mimi nitasema uweze. Lakini kama ulitoka kwenyu na laana na wazazi wako wako uhai, enda kwa wazazi wako waambie, mimi nimejua nilitoka hapa na laana, sasa mom na dad nimekuja hapa munibariki. Na wewe kwa kinywa chako udeclare useme, nilitoka hapa na laana wakati wa kwanza, lakini saa hii nimetoka hapa nikiwa nimebarikiwa. Kama mlinilaani nyinyi, mimi nimejibariki. Na kama hii mji ulinilaani nikienda Nairobi ama kule kwingine, na mimi sasa nimechukua nafasi hii, nimejibariki. Nimetoka hapa nikiwa nimebarikiwa, na nikirudi hapa, wewe hii kajiji usikie, na wewe mchanga usikie, nikirudi hapa nitakuja na baraka. Sema amen.
Amen.
Mimi kuna mama nilimwambia ati hey, sasa ulikuja kukaa Gishagi, si uendee ka TV kako kama hukuuza ukikuja. Kawambia wewe niendee TV nilete hapa. Si ndio wewe unaonekana unapa. Nikamwambia wewe ndio utakaa hapa, lakini mimi ninarudi Nairobi, na nikikuja utajua nimekuja. Hakika nilipoenda wakati mwingine nilienda na gari, wakasema hii ni kaya acha tuone kama siku ingine atakuja nayo. Wakaiona tena ni kaya, wakaiona tena mpaka sasa wanasema na niyo mande yake sahini yake. Sema amen.
Amen.
Siku moja nikajua nyinyi hamnijui, nikaita marafiki wangu wako na magari, nikawaambia twendeni kwetu. Gari zikasimama hii side na ile side. Ni Josiah ameletwa kusalimia mama yake, na mimi nikanunulia mama yangu manguo mbili, ini si moja kimbla. Nikasema sasa nitamweka kwa kiwanja atavaa mkiona. Walikuwa nasugulia hivi, na saa hiyo nimechinja busi, nilikuwa nimenunua ile kumakia ngoma, kustua mapepo. Sometimes unafaa uende na ile nini morurumo ile tunasema mayane maruru mayane marurume maya no marurume bura urarea. Sema amen.
Amen.
Unaenda na kisauti kingine na madesign zingine, hata heri uambie watu nisaidie, ninaenda kustua. Wanasema guy huyu akiaki ni kama anaomba mapepo, ametoa wapi marafiki wote? Sema amen.
Amen.
Na mimi nakaa hapo mpaka waimbaji wakubwa ndio wanaimba hapo. Sema amen.
Amen.
Mama yangu akalia hapo, mabrother zangu tukalia. Nimewanunulia wote maguo, wamama wote wa kijiji nimewanunulia maresho hii ya Mathai, mashuka ya Mathai na Masai. Na saa hiyo nimeiombea nikasema, mkienda kuroga mimi roho yangu haiko hapo, mtaenda kujiroga nyinyi wenyewe. Niliombea hiyo mashuka before nipeleke na kila kitu nikaombea, nikasema hamunijui kama nyinyi mko na ujanja wa uganga, mimi niko na ujanja wa mbinguni wa Yesu Kristo, hamtauweza. Lazima nimshike, lazima mkama. Mimi nilienda hapo naona watu, nikalala hapo. Sema haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Mimi unajua nakupatia hii testimony ili uone kuna kitu Mungu anaweza kukutendea hata watu wa kwenyu wa kuheshimu. Sema amen.
Amen.
Na kama hujawahi enda kwenyu, usitue mapepo ya kwenyu, tuambie tukupeleke. Panga tu tukupeleke. Si hapa kanisa tuko na gari yangu, ya Mama Kevin, ya Pastor Kinyua. Si hizo ni gari nne. Tafuta wengine kama watano, ukuwe na gari kama 10, mfuatane. Na Dorcas ataleta gari yake. Hizo ni 5 kwa kanisa.
Kachale.
Chairman naye na Charity nimesema, si Charity nimekusema, Charity naye ako na yake. Chairman yake iko kwa duka. Wewe chairman endea haraka in Jesus mighty name.
Haleluya. Sasa tukupeleke hivi pa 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 pa. Na wewe ufanye kitu ya kustua mapepo. Rekei ndimwire. Tigagai wiru, wachanange ni wivu. Wachana na wivu. Kinyua. Ndwire andu aya, wachaneni na wivu. Mimi sina wivu. Mimi nikiweza kukuheshimisha naweza kukuheshimisha mpaka mapepo isangae. Haki naweza gharamika hata kuwekea marafiki wangu mafuta gari hivi wakupeleke kwenu mpaka mapepo ijue ulibarikiwa. Na let me tell you, unajua mapepo ikijua ulibarikiwa, waseme kamebarikiwa hata tuki huyu hatuwezani. Haki wakisema hivyo hawatakuweza tena. Washashindwa na wamewachana na wewe. Vile maadui wako watadeclare, watasema kwa kinywa chao itakuwa hivyo. Kama watasema uzuri, sema amen. Salimia mtu mwambie lazima mwaka huu nistue.
Lazima mwaka huu
Na nikustua kwa wema na kwa fadhili za Mungu. Naomba ubarikiwe, naomba ufanikiwe, naomba mambo yako iwe sawa, naomba Mungu akujalie neema. Sema amen.
Amen.
Uga amen.
Amen.
Niĩ ndaigua ta ingĩthiĩ na kũu kwanyu gĩcagi hũre ngoma cia kwanyu, no nĩngũthiĩ kũu thĩinĩ wa roho. Nitaenda huko ndani ya roho. Mahali ulifungwa nitakufungua. Mimi naomba ubarikiwe, mimi naomba ufanikiwe, mimi naomba uone Mungu, mimi naomba maisha yako iwe sawa, mimi naomba uimbe wimbo mpya, mimi naomba machozi ikuondokee. Sema amen.
Amen.
Mama mwingine aliniambia, pastor, nipeleke kwetu. Na mimi nikasema Mungu, nataka niende ndani ya roho. Tukaenda na yeye, tukaenda na gari mbili, tukaenda na hii yangu na hali ya moja ya mtu mwingine. Tukaenda baba, mimi nimepeana hii yangu, nimebebwa na hali ya lazima ucheji mahali hivi hivi. Nikaenda kashuka gari, anasema nani amekuja? Wamama wa huko. Na nilimwambia tutabeba maunga tuwapatie wale watakuja kwenu kukusalimia. Wamama huko. Nikaona Mungu akaniambia huyu ndiye mchawi wa hii nyumba. Nikamwambia kaa chini. Hapana. Nyinyi ni huyu ni pastor. Kama ni pastor, wacheni ombeni. Lakini naenda kukamua nitakuja na maziwa. Nikamwambia hapana, kaa hapa. Acha kuenda kukamua. Wakijira njikare thĩ na maĩ ma gũkama me riko, maji ya kukamua iko jikoni. Acha niende nikamue nikuje na maziwa. Nimbariki nyinyi watumishi wa Mungu na maziwa. Nikamwambia hapana, ngojea kidogo. Mungu akaniambia mshike na mkono amuombe. Nikamwombea. Unajua vile Mungu aliniambia, mwambie aombee hii familia. Na amuombe. Nikasema tuombe. Ningumenya kuhoya. Unajua mama wa gĩcagi vile wanajifanya, nitajua kuomba. Nikamwambia omba tu kusema. Na rĩu Ngai nĩtwacongerera. Tukaomba. Nikaambia hiyo family, semeni imeni kubwa. Imagine tuliposema imeni kubwa, kutoka hapo alisema anaumwa na kichwa. Juu alisema wabarikiwe, na nimefurahia kuona wageni na wageni wabarikiwe. Sasa unajua kile alikuwa anaenda kufanya wakati anasema anaenda kukamua ni kukoroga uchawi, akuja nayo aturoge tusifike Nairobi tukirudi. Lakini mimi Mungu akaniambia tumia ujanja, usimwambie ni mchawi, lakini pigana na yeye ndani ya roho. Alipoomba na nikasema amen, kichwa ikaanza kumuuma. Akasema oi oi, nikamuuliza ni nini kichwa inakuuma? Akasema hajui ni nini imefanyika. Nikimwajika, unamefanywa nini? Ni nini kichwa? Nikamwambia wewe unaweza sema tu ukweli mmoja, kichwa ikuachilie. Alishika ule mama tulipeleka, alimshika hivi akasema, sijui niseme jina yake, acha niseme Wangari, niĩ nĩndakũrathima Wangari, na Wangari nĩ sorry, nĩ sorry, tumenyamaza. Na Wangari ndaiga huyo mzee alikuacha na watoto wawili. Wangari, mimi nasema mzee huyo arudie watoto wake.
Wangari, wale watoto wako wapate baba yao. Wangari, angalia. Na mimi nikasema amina, amina, haleluya. Wangari, uliachwa na watoto wawili Wangari, na mume wako akaoana. Wangari, Mungu akubariki kwa sababu ni Mungu. Unajua, imagine kumbe ule mama ndiye alikuwa amefunga Wangari wakakosana na mume wake. Imagine tuliporudi Nairobi after 2 weeks, Wangari alitafutwa na mume wake na wakarudiana. Na yule mwanamke wa kijiji chao after 3 weeks akakufa. Unajua alikufa kwa nini? Kwa sababu alienda kujaribu kurogana tena. Sasa nakuambia, lazima sometimes turudi mahali ulilaaniwa. Tusimame hapo tukubariki tukiwa hapo. Lazima saa zingine lazima tuombe Mungu. Na ndio unaonaga kuja huduma Mungu aongee kuhusu. Atuambie kama tutarudi ama ukiwa tu hapa itakuwa sawa. Wengine lazima warudi, wengine lazima wafunguliwe, wengine lazima watoe sadaka ya kujifunguanisha na uchawi wa kwao, na wengine wataombewa na itaisha. Si watu wote refu moja, na si watu wote walifungwa na pepo moja. Kila mtu na kipepo chake na kila mtu na kufunguliwa kwake, lakini Yesu ni mmoja anayeweza kufungua na kubariki. Lakini hata Yesu akifungua na kubariki, lazima ugharamikie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo hautaipata bure. Mungu ameita nchi na mbingu siku ya leo. Unapoenda kubarikiwa, kama hautaona mabadiliko siku ya leo, ukuje huduma Wednesday, niangalie laini zako na nitakuambia mahali unafaa kuenda na vile unafaa kufanya. Sema amen. Na mimi ni ngumu sana usikie mtu nikimwambia atetoa sacrifice, hapana. Lakini Mungu akiniambia anasema nitakwambia. Uende upinge ni sauri yako, utoe ni faida kwako. Mimi ni nabii, ni apostle, lakini mimi ni nabii, ninaona maneno, naonaga mambo, na hata ukinificha tu naona, na ninajua wewe siku ya leo utabarikiwa. Mimi hapa sioni mtu wa kulaaniwa, mimi naona watu wa kubarikiwa. Simameni na miguu yenu, sema amina. Oh, hatujatoa sadaka. Oh. Wengine wanafurahia waende wakisukula mandasi na huko kwa barabara. Ũmũthĩ nĩ twagwĩra Ngai tũtinetio mĩoyo. Tutoe sadaka zetu za fungo la 10 kwanza,